Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Boss Lady, Zari the Boss Lady kutokea South Africa, mama watano. Wanamuita mama watano, ukipenda muite Mama Tiffah kwa sababu ndo jina ambalo Watanzania wengi sana wanapenda kulitumia, japokuwa na watoto kina Pinto, kuna kina Rafaeli, kuna kina Real Q, kuna tofauti tofauti wapo na Nilani, lakini Mama Tiffah ndo kidogo na sound kwa sababu ya mtoto wa Diamond Platnumz, ndo maana jina linakuwa maarufu Tiffah. Zari the Boss Lady bana ameweza kuposti ujumbe mmoja hapa kwa mashabiki zake muweze kujua kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika maisha. Ameweza kuposti ujumbe, ameweza kuandika kwa sababu tunafahamu ni mtu ambaye ni mtu wa kazi kazi kiukweli, ni mdada ambaye anajituma. Ni mdada ambaye japokuwa anasema kwamba anajitumaje wakati hizo mali alizikuta. Ni vigumu sana hata kama wewe ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kustand, yani wakasimama na zile mali hizo ziachiwa wakaziendeleza na zikabaki pale pale, hata kama atatikisika zikawa ni kidogo sana. Walio wengi, wanawake wengi huwa wanashindwa kuendeleza mali ambazo wameachiwa na waume zao. Wangapi tushaona wanaishiwa kabisa, anabaki zero, watu wanabaki wasema da, jamani, si mwanamke alikuwa mke wa fulani, mume wake alifariki, alimwachia mali nyingi, lakini sasa hivi cheki maskini na maisha. Wanasingiziaga kwamba hadi ndugu amemnyang'anya, kumbe yeye mwenyewe alishindwa kuzimanage zile mali zikawa zimeisha. Unajua, unaona zile. Kwa hiyo zikishaisha ndo zinaanza kuwa lawama, ndugu zake, ndugu wa mwanaume amemnyang'anya. Lakini Zari the Boss Lady kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana yuko smart, aliweza kuachiwa mali kaziendeleza mpaka sasa hivi, na sioni kama kuna kitu ambacho kinapungua, hata kama kuna vitu ambavyo labda vingine vilienda vilibidi viondolewe au viliuzwa, lakini vilivyo vingi naona bado vipo na anaviendeleza kama kawaida. Amekuja kuandika ujumbe hapa kwenye Instagram na kuambia kwamba wanawake wenye malengo au mwanamke au wanawake ambao wanapambana kufika mbali, wenye ambition kubwa, huwa siku zote wanakimbilia kufanya, wanaamka asubuhi na kufanya au kwenda kwenye mishe zao, kwenye biashara zao, kuweza kuendeleza yani au kukuza uchumi wa kwake au wa kwao. Nasema kwamba lakini wale wanawake ambao hawana malengo always wenyewe waga ni maneno maneno, ni kuongea ongea sana. Yani asubuhi unajua kuna wale madada ambao dada zangu walio wengi, madada zetu walio wengi wa Tanzania, wa Afrika, kuna wengine asubuhi tu akishaamka, akishamaliza kuswaki, labda amekunywa chai, anatafuta sehemu ya kwenda kuanza kuongea umbea. Anaweza kwenda hata kwenye saluni. Utakuta madada wengi wapo saluni asubuhi sana. Sema sasa asubuhi hii hata wasuki wengine unaona sasa hata wasuki huyu, lakini umbea, nikwambie shoga yangu ilikuwa hivi jamani, yani jana. So unajua zile wanakuwa, manake wewe unakuwa huna focus, kwa sababu unaambiwa kila mwanadamu hapa ana mustakabali wake wa maisha. Sio wewe, sio wewe mwanamke, nani, wote wa kiume wa kike, wote wanakuwa na mustakabali wa maisha. Kila mtu ana nani yake. Unaambiwa unatakiwa uamke upambanie ndoto zako. Kwa wanawake kuna wengine ambao bado wanaamini kwamba mimi nitakuja kuolewa, nitakuwa na kwangu. Siku hizi hizo zama zimeshaisha. Unajua ni vizuri bora, yani ni vizuri zaidi ukawa na cha kwako, yani ukiwa na cha kwako hata kama unakuja kuolewa, mwanaume anaweza akakunyanyasa, unajua anaweza hata kama anakutesa kwa sababu wewe mwenyewe una msingi yako. Unaweza kuwa na vya kwako na mtaji wako, labda kama ni nyumba yako na nyumba yako, kila kitu unacho cha kwako. Hapo mwanamke unakuwa uko strong sana kuliko mtu ambaye upo zero, umechukuliwa tu nyumbani, yani you have nothing, huna kitu chochote, alafu mwanaume atakuwa anakuendesha kama anavyotaka yeye. Unajua zile, kuna wanaume wanatofautiana, kuna wanaume ambao wana tabia mbaya, kuna wengine pia ni wastaarabu, unaweza kubahatisha. Lakini ukiwa na kitu chako wewe mwenyewe, umestand, yani wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, mwanaume mwenyewe anakuwa anakuogopa, anakuwa anasema da, nikimchukiza huyu anaweza kafanya maamuzi haya na haya. Kwa hiyo mnaishi kwa upendo, mnakuwa mnapendana kiukweli, lakini sio kuletea tena dharau kwenye familia. Kwa hiyo wanawake, inabidi mpambane kuweza kufikia malengo yenu. Ndio maana Tanzania anasema kwamba women with ambition learn to their business are not to their mouths. Kwa hiyo mwanamke wenye ambitions wanakuwa na wana learn to their businesses. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili ya maisha yao na sio kuamka asubuhi na kwenda kusogoa soga, inakuwa sio nzuri, haipendezi. Baada ya kusema hivyo, Zari the Boss Lady, naona comments zimekuwa ni nyingi. Huyu anasema kwamba anasema kwamba first comment, Boss Lady, anasema kwamba Zarina the Boss Lady, anasema kwamba hivyo unavyong'aa unamchanganya sana Yondo Sister. Hivyo unavyong'aa unamchanganya sana Yondo Sister. Yondo Sister huyu sio mwingine bali ni Mange Kimambi. Wanamtaga Yondo Sister, na hili jina waga namuona Juma Lokole sana ndio huwa napenda kulitumia, anamuita Yondo Sister. Ndio maana nasema kwamba hivyo unavyozidi kupendeza unamchanganya Yondo Sister. Na huyu anasema kwamba Yondo Sister akijiangalia kabakisha nyonyo tu. Akijamcheki Zari, akimcheki Zari kila kona anazidi kuna wawili anazidi kupendeza, lazima kuharisha. Wanasema kwamba haha, jamani nimecheka sana. Wanasema kwamba yani analukwa akili, anatamani dunia yote imchukie Zari, anakuta hora. Sisi tunampenda. Wanasema kwamba atasubiri sana dia huyu Mama T, Mungu amembariki, ana kila kitu, ni mzuri, mhangaikaji, ana pesa, anaishi maisha ya juu sana, magari, watoto. Sasa anayekana kumsema kila siku kuhusu maisha yake anaonekana kituko. Kama kaweza kununua Range ya milioni 200 atashindwa kununua handbag ya 5 million au 6? Unajua kuna vitu mtu kabla ya kuongea lazima ufikirie. Kaweza kununua nyumba yake sijui milioni 100, milioni 500 na kawanunulia watoto wake wakubwa apartment, atashindwa kununua pochi ya dola 2,000 au 3,000? Hebu acheni hizo. Mange Kimambi, acha wivu. Unaona hapa nakumbushia ile skendo ya kwamba kuna peji moja inaitwa ni fake underscore Gucci community South Africa iliweza kumwandika Zari Boss Lady ya kwamba ni mtu ambaye ananuaga Gucci fake, anakuwa na vitu ambavyo ni fake, sio real, anakuwa na fake sana, na Mange Kimambi akafurahia akasema kwamba wasozi wenzake wameweza kumlipua kwamba anavaa vitu fake, Gucci fake, vitu kama vile. Hasa hapa anasema kwamba kama Zari ameweza ku afford kununua, amenunua gari hii hapa Range ya milioni 200, atashindwa kununua handbag ya milioni 5 au 6? Hebu acheni hizo. Huyu anasema kwamba wakati yeye mwenyewe fake, yani angepata robo ya maisha ya Zari tungenyoka na wigi lake kama jamani. Wanasema ni katika kwa kutapatapa tu. Zari alishasema yeye anavaa chochote kinachompendeza, kikimkaa freshi anachukua, lakini sio kwamba kila kitu lazima achukue OG, kuna vingine sio OG lakini anavaa. Huyu anasema kwamba Zari, you are full package ma, you read us and we follow. Anasema kwamba my sister nakupenda sana. Huyu anasema kwamba work work hard mami. Huyu anasema kwamba anasemaje? So my sister Zari Boss Lady, true, umeongea ukweli. Anasema kwamba mama la mama kubwa la madui, wewe ni kiboko yao. Huyu anasema kwamba Mama T, tunakupenda sana, looking great Mama T, big ups, kwamba yes yes, true inspiration Zari the Boss Lady. Hizo ni comments za watu kwenda kwa madada Zari the Boss Lady wakimappreciate, wakimkubali kwa kitu ambacho anakifanya kila siku, kitu ambacho anajitahidi, anapambana kuweza kukuza au kuona maisha yake yaliyo bora zaidi. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.